Ni takriban wiki 2 sasa hivi Founder TZ ameingia kwenye trend na kuweza kutajwa katika vyombo mbalimbali vya habari. Amefanya interview kama tunavyofahamu, amefanya interview Wasafi, amefanya interview kwenye kituo cha Clouds, amefanya interview lakini pia vituo mbalimbali vya redio pamoja na TV amefanya interview na kuweza kumtangaza kipaji chake. So far video yake ya Nitatokaje ambayo ilipata mwitikio mkubwa kwa sasa hivi ni video ambayo imefanya maajabu ukilinganisha na ukubwa wa Founder TZ. Huwezi ukaamini kitu ambacho kimetokea. Sasa hii video imepata views 1,400,000 mpaka sasa hivi ambapo nakuletea video hii. Hiyo video ina views 1,400,000 kama upcoming artist, kama under, I mean, new generation, I mean, ni kitu cha ajabu sana kwa msanii kama huyu ambaye ni mtoto na anaanza na ngoma ndo hiyo ya kwanza, anapata views zaidi ya 1,000,000 ndani ya wiki 2 tu. Hayo mambo wanafanyaga kina Harmonize na kina Zuchu, kina Alikiba. So far ameweza mtoto mdogo kama huyu, na unaweza kujiuliza ni kipaji gani ambacho unaweza kuprove ni kwamba huyu dogo ana kipaji kiasi gani. So far ni mafanikio makubwa sana kwa Founder TZ kutokana na kupiga views hao wengi ndani ya muda mchache kama huu, hata mwezi hana. Ni wasanii wengi new generation wanafanya hizo kazi na hawafiki hizo views. Hata ndani ya miezi 3 mtu anakuwa hajafika views milioni, muona, na vitu vingine kama hivyo. So far anahitaji pongezi na support kubwa mdogo wetu Founder TZ. Mimi naitwa Sponsor na hii ni Sponsor Updates.